From Kilifi to Samburu County, and students from families who have been affected by COVID-19 across Samburu County have benefited from a 900,000 shillings bursary kit at Samburu County Women Representative Office. The women rep, Maison Leshomo, said most parents are unable to pay school fees due to drought. The students thanked the national government through the Women Representative Office for helping them pay part of their school fees. Women and youth groups across the county have also been issued with checks worth 3 million shillings to boost their business enterprises that were affected by COVID-19 pandemic.
Hawa vile wanatafuta
Kwa niaba ya wasanii ningependa kushukuru mama. Kwa kweli it's good work. It's good work. Ukiona mtu ana support local talent, pengine wetu hata wamenunua hadi vitu ya studio, that's very good and we really appreciate.
Kwa vile ameweza kutupea pesa, na hizo pesa yenye alitupea tutaenda kuitumia vizuri na kuifanyia biashara. Mama, tunasema ni asanti kwa venye umetusaidia.
ile pesa pia leo tumepeana ni kidogo sana katika hii kaunti yangu, lakini hiyo ikiwa pia ni kidogo, ina appreciate, inasaidia wale wajiwezi, kwa sababu kwa magrupu pia naona hivi vijana wako nyuma yangu pia ni wale wameathirika sana kwa mambo ya corona, wanafanyanga biashara ya mbuzi, biashara ya ng'ombe, wote wamekuja kukaa nyumbani bila kazi. Lakini ile kawaida wanapata kwa ofisi yangu, hiyo group wanapata 100,000. Ndio leo wamekuja kuchukua hiyo magrupu 100,000, waone kama wanaweza kusaidia tena kuamsha hiyo biashara yao ilikuwa inafanya.
Let's get some sport news. And now Kenya Police beat Silbert FC 2-1 in National Super League game played on Sunday at Ruaraka Ground, Nairobi.